Mtazamaji wa Chamber Talkshow, leo ni tarehe mosi mwezi wa 4. Leo watu wanaitemu kwamba ni siku ya wajinga duniani, lakini usikubali kufanya mjinga, maana haipo na hakuna siku hiyo ya wajinga. Mimi niseme namna hiyo, lakini kubwa zaidi ni kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Raja Casablanca, ambapo Simba waliweza kupoteza magoli 3-0 katika uwanja wa Mohamed wa 4. Na mara baada ya mchezo huo nikwambie tu kwamba yale ambayo yaliweza kutokea, timu ya soka Raja Casablanca wao wamepiga shots 12 huku shot on target zikiwa 4, na Simba wao wamepiga 8 shots, lakini pia shots on target 2. Wakati huo hizi 4 ambazo zimepigwa na Raja, 3 zimeingia katika goli, na mchezaji bora wa mchezo huo ni Hamza Kaba ambaye yeye ameweza kufunga magoli 2 katika mchezo ule. Lakini ukiachana na taarifa hiyo, na sasa nikwambie tu nilichotaka kukwambia ni hiki. Mara baada ya mchezo Football Mob, mtandao wa FotMob huwa wanatoa rate kuanzia 1 hadi 10, na naomba nikutajie kwa wachezaji wa Simba ambao wamepata hizo rate. Na hapa nikianza kwa upande wa waliofanya vibaya zaidi, wamemtemu kwamba ni Onyango. Yeye Onyango akiwa amepata 4.7 katika 10, 4.7, huku anayefuatiwa kwa kutofanya vizuri ni Erasto Nyoni, yeye amepata ni Aishi Manula, yeye amepata 5.4, huku Erasto Nyoni akifuata akipata 6.0. Lakini Inonga Baka yupo Kapombe na Kamagi. Kapombe kapata 4.6, huku Kamagi Gadiel Michael amepata 6.6. Wakati huo Inonga Baka amepata 6.8, huku Saido Ntibazonkiza yeye akipata 6.8, wakati huo Kibu Dennis 6.6, huku Clatous Chota Chama akipata 6.2. Na Mzamiru Yassin yeye bwana anaendelea kufanya vizuri zaidi akipata 7.7, huku nyota Jean Os Baleke, mimi napenda kumuita Twaha Kiduku kwa namna ambavyo alivyofanana, yeye ndio nyota wa mchezo kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini huku ukiangalia kwa upande wa Raja, wachezaji ambao hawakufanya vizuri ni watatu peke, ni wanne. Huyu Hafid, Sabar, Mokarem pamoja na Ziniti. Hiyo ni Chamber Talkshow. Nikwambie tu kwamba endelea kuisikiliza, endelea kutazama. Naitwa Amini Nyaungo Kiraka, kwa heri.